Wangapi wanaamini?
How many believe?
Na leo hatutaondoka hapa mpaka tuombe kwa ajili ya taifa.
And today we won't leave here until we pray for the nation.
Tumetoa pole sana kwa watu wote waliopitia magumu
We've given sorry to those who have gone through hardship and our relative who lost their lives or the ones who had someone died in their family.
na ndugu zetu waliopoteza maisha au waliofiwa. Tunatoa pole kwa wote.
We are very sorry to all.
Na tumeomba kila mara tumewaombea.
And we have prayed, and every time we've been praying.
Na leo tutawaombea wengine, hata kama kutokewa na jambo, lakini ule mshtuko ambao ulikutana nao, ambao hujawahi kusikia ndani ya taifa hili,
And today we'll pray. Others, even if nothing happened, but the shock that you met, that we have never heard in this nation, also is a shock
nao ni mshtuko ambao unatakiwa kuombewa.
that needs to be prayed for.
Mungu akupe tumaini jipya katika taifa letu.
May God give you a new hope in our nation.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Inua mikono yako juu kwa dakika hii, kabla sijaendelea na ujumbe.
Raise up your hands in this minute before I continue with the message.
Omba tu maneno mawili kwa ajili ya taifa.
Just pray two words for the nation.
Ombea taifa, waombee waliopata majanga, waliofiwa, walioumizwa, popote pale katika eneo lote taifa limetikisika popote, liombee taifa lote
Pray for the nation. Pray for those who went through calamities, those who have been hurt. In any area that the nation have been shaken any, pray for the whole nation and pray for it peace.
na uliombee amani. Paza sauti, nataka kusikia sauti.
Raise a voice. I want to hear voices.